Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unao nafasi ya kuweza kuniandikia nami nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi. Unafahamu kwamba sasa hivi ligi inaelekea pia ukingoni, lakini taarifa za Feisal Mtoto zinazidi kuendelea kurindima ndani ya masikio ya mashabiki wengi wa soka, hususan kwenye swala lake na klabu yake ya Young African. Unafahamu kwamba Fei Toto yupo nje ya uwanja tangu alipotangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Yanga na kuilipa shilingi milioni 112 zikiwamo za mishahara ya miezi mitatu, lakini klabu hiyo ikagomea na kukimbilia shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji iliyomtambulisha ni mali ya timu hiyo. Kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Suleiman aliweza kusema kwamba aka Morocco amefuchua jambo akisema amezungumza na kiungo huyo Feisal Fei Toto aliyekaushia Yanga kambini akimtaka arejee kwenye klabu hiyo ili kujihakikishia katika namba katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kwani wanamtathmini kabla ya kuitwa tena baadaye. Unaambiwa Fei Toto yupo nje ya uwanja wa Yanga tangu alipotangaza kuvunja mkataba na klabu hiyo na kuilipa shilingi milioni 112, milioni 12 zikiwamo za mishahara ya miezi mitatu, lakini klabu hiyo ikamgomea na kukimbilia shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji inayomtambua ni mali ya timu hiyo. Hata hivyo, licha ya kutokuwa na timu unaambiwa hata hivyo, licha ya kutokuwa na timu tangu Disemba, makocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars walimuita na kujumuisha kwenye kikosi hicho kilichotokea katika mechi mbili za kuwania tiketi za AFCON dhidi ya Uganda, ukizuka mjadala juu ya kiwango chake, lakini Morocco amevunja ukimya na kuzungumza juu ya mipango ya benchi la timu hiyo kwa mchezaji huyo, kwani mechi zijazo baada ya mazungumzo naye. Akizungumza Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, kocha msaidizi, alisema kwamba makocha wataangalia namna ya kumtumia Fei kwa mechi zilizosalia kundini katika mchujo huo wa kwenda Ivory Coast na kuweka bayana kwamba alizungumza naye ili kumpa ushauri wa kipi cha kufanywa kwa sasa kulinda kiwango chake. Morocco alisema kwa vile kuna miezi miwili mbele kabla ya Stars kucheza mechi za mwisho za kundi F, ikiwamo za ya nyumbani dhidi ya Niger na ile ya kufungia dimba na vinara wa timu iliyofuzu mapema AFCON Algeria, wataangalia kama itawezekana kumtumia kiungo huyo au la. Tuna mechi tena mwezi wa sita, hapa kuna miezi miwili, chochote kinaweza kutokea. Tutafanya tathmini na kama tutaridhika tutaona, alisema kocha huyo kutoka visiwani Zanzibar. Kocha huyo aliyewahi kuzinoa Coastal Union Morocco na nyingine kwenye ligi kuu bara alisema kama kocha alizungumza na Fei na kumpa kitu cha kufanya ikiwemo kulinda kiwango chake, jambo ambalo mamlaka ndiyo yenye maamuzi ya mwisho. Kama ananukuu akisema kwamba kama kocha nimejaribu kuzungumza naye, lakini unajua mambo haya yanaendeshwa na mamlaka na watu wanaosimamia Fei, hivyo hebu acha kwanza tuone kinachofuata, ila kuna mambo nimemshauri, alisema Morocco. Alisema akisema kwamba Fei Toto aliingiza kwenye mzozo huo Disemba 2 na akaandika barua kama ilivyokuwa kawaida. Kwa upande wa Fei au kukubaliana na maamuzi hayo na kuomba mrejesho wa kesi hiyo ambayo hata iliposikilizwa tena, alisisitiza kwamba mkataba hauwezi kuvunjwa kienyeji na bado ni mchezaji halali wa klabu ya Young African. Hivyo basi Kutokana na haya ambayo yanaendelea, kila mmoja kuweza kumlilia Fei Toto arudi Yanga na nini, watu wanaimani kwamba ipo siku ama wakati utafika, Fei Toto na uongozi wake wataweza kukaa chini kuweza kulipitia swala hili la kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ama kuvunja mkataba. Lakini Yanga walisema kwamba wako tayari kwa mambo matatu: kuvunja mkataba, kuongeza mkataba ama Fei Toto kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hii hapa ni Winner Media, endelea.